Shule zote zilizofanya mitihani hii ya kidato cha sita, shule zote Tanzania zimefaulu vizuri sana.
Ni Katibu Mtendaji wa Baraza la Mitihani nchini Dr. CHARLES MSONDE akitangaza matokeo ya mtihani wa kidato cha sita uliofanyika mwezi Mei mwaka huu. Dr. MSONDE amesema ubora wa ufaulu umeongezeka huku wasichana wakiwa wamefanya vizuri zaidi ya wavulana.
Pamoja na kufanya vizuri shule zote, ukichukua ukawapanga waliofanya vizuri sana, wa kwanza atakuwepo, sio? Hata wa mwisho naye atakuwepo. Lakini wa mwisho haimaanishi kwamba kafanya vibaya. Nasema haya ili tuelewane vizuri, kwa sababu yamekuwa wakati mwingine wanahabari wanatafasiri sivyo, na wakati mwingine hata wadau nao wanatafsiri sivyo. Taarifa ya baraza inasema shule zote zilizofanya mtihani wa kidato cha sita zimefanya vizuri sana.
Pia ametoa takwimu za ufaulu katika masomo.
Katika somo la Geography, Kiswahili, English Language, French, Arabic Language, Physics, Chemistry, Agriculture, Computer Science, Basic Applied Mathematics, Advanced Mathematics, Economics, Commerce, Food and Nutrition, ufaulu wake umepanda mwaka huu ukilinganisha na jinsi masomo hayo watahiniwa walivyokuwa wamefaulu kwa mwaka 2018. Aidha, ufaulu katika masomo ya General Study, History, Biology na Accountancy umeshuka kidogo ukilinganisha na ufaulu ulivyokuwa kwa masomo hayo kwa mwaka uliokuwa umetangulia.
Kama ilivyo ada katika mashindano, lazima atokee wa kwanza na wa mwisho. Shule ya sekondari ya Mpendae iliyopo mkoa wa Mjini Magharibi kisiwani Unguja ni moja kati ya shule 10 za mwisho licha ya kuwa imefaulisha kwa wastani wa asilimia 93.66.
Mategemeo yangu niliyategemea hivyo hivyo, isipokuwa kuna baadhi tu ya wanafunzi walio kidogo waliofanya vibaya ambao kama 9. Na hawa tuliwategemea tokea mwanzo kwa sababu hawa ni watoto wenyewe walikuwa ni watoro kwa kweli.
Baadhi ya wanafunzi wa shule hiyo wamesema matokeo ya mwaka huu ni chachu ya kuwa na matokeo bora zaidi mwakani.
Na uhakika pindi tu ambapo sitoblokiwa na changamoto zozote kwamba nitafanya vizuri na nitakuja na Division 1.
Washiriki discussion na vile vile wanatakikana waje shule kila siku. Pia vile vile heshima na nidhamu ndio kitu cha msingi katika mafanikio yetu.
Kufuatia matokeo haya ya kidato cha sita, Baraza la Mitihani la Taifa limetoa pongezi kwa walimu wote na wadau wa elimu nchini kwa kufanikisha ongezeko la ufaulu. Kutoka Zanzibar, Swaumu Mavura, TBC.